Karibu mtazamaji wa Fresh TV Tanzania. Tupo mkoani Kigoma na leo tunazungumza na meneja wa shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Kigoma, Bwana Joachim Ruweta. Na katika mazungumzo yetu haya tutapata kuweza kujua masuala mbalimbali kuhusu nishati ya umeme hapa mkoani Kigoma. Na kama unavyofahamu ni mwaka jana tu mkoa wa Kigoma tangu Tanzania kupata uhuru wake ndio imeweza kuungwa kwenye gridi ya taifa. Na kuna mipango mingi ya kuhakikisha mkoa huu unapata umeme wa kutosha kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi na uzalishaji zinazofanyika hapa. Karibu Bwana Ruweta.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mhandisi Joachim Ruweta, meneja wa TANESCO mkoa wa Kigoma. Mkoa wetu wa Kigoma una wilaya 6 na wilaya zote zimeunganishwa kwenye zinatumia umeme. Mkoa wetu wa Kigoma tunatumia vyanzo vitatu vya umeme. Chanzo cha kwanza ni gridi ya taifa ambayo inaunganisha wilaya ya Kakonko, wilaya ya Kibondo, wilaya ya Kasulu na sehemu kidogo ya wilaya ya Buhigwe. Chanzo cha pili ni chanzo cha jua, inaitwa sola wazi, ambao wao wanazalisha megawati 3, na chanzo cha tatu ni umeme wa mafuta ya kawaida ambao tunatumia, yanazalishwa kutoka kwenye kituo chetu cha kuzalisha umeme hapa Kigoma mjini kilichopo Bangwe. Kwa hiyo kwa ujumla hapa Kigoma mjini ndio peke yake ambako hatujaunganishwa na gridi ya taifa. Kwa hiyo tunatumia umeme wa sola tukiunganisha, tukichanganya na umeme wetu wa kituo cha mafuta ambao unazalishwa hapa Kigoma mjini. Mkoa wetu una jumla vijiji 307. Kati ya hivyo vijiji 212 vishaunganishwa na umeme. Bado vijiji 95, kimsingi niseme bado vijiji 90 kwa sababu vijiji 5 tumewasha wiki iliyopita ambavyo kandarasi yuko site tunaendelea kuviwasha. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwezi wa 12 mwaka huu vijiji vyote vya mkoa wa Kigoma vitakuwa vimepata umeme.
Na moja ya matatizo yaliyokuwepo kwa miaka mingi mkoani Kigoma ni suala la kukatika katika kwa umeme. Ilikuwa ni jambo la kawaida hapo, mara umeme umekatika, mara umerudi. Hali kwa sasa ikoje?
Kwa sasa kwa mfano hapa Kigoma mjini hakuna tatizo kabisa la kukatika umeme. Hali ya umeme ni iko imara kabisa. Kama nilivyokuambia tunatumia mitambo inayozalisha umeme. Tunayo mitambo 7 imeunganishwa hapo. Halafu tunacho chanzo cha umeme wa jua, tunashirikiana kusambaza umeme hapa mjini. Kwa hiyo tatizo la kukatika umeme hapa Kigoma mjini hakuna. Pia kwa upande wa wenzetu wanaotumia gridi nako tatizo limepungua sana. Labda kikatika ni kwa wakati wa matengenezo na tunatoa taarifa kwa wateja wetu. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla tatizo la kukatika umeme Kigoma limepungua kwa asilimia kubwa sana.
Kama ulivyosema, kwenye upande wa vijiji kunaonekana kuna mafanikio, kwa maana kati ya vijiji 300 vimesalia vijiji 90 na wakandarasi wako site. Na kufikia mwezi Disemba kama ulivyoeleza, vijiji hivi vyote vitakuwa vimeunganishwa umeme. Vipi katika maeneo ya miji ambayo yako nje ya ile programu ya umeme vijijini, hali ya wananchi kujiunganisha kwenye huduma hii ya umeme ikoje?
Kwa hapa mijini tuna miradi yetu midogo midogo ambayo tunasogeza umeme kwa wananchi, kwa sababu hapa mjini maeneo yote ya mjini yana umeme, ni kusogeza tu. Na wananchi wanachangamkia fursa kwa kweli, wanaunganisha. Kwa upande wa kumuunganisha, kwa mfano mwaka jana tumefanikiwa kuunganisha karibu kaya takriban 15,000 tumeziunganisha umeme. Kwa hiyo unaona jinsi gani wananchi wa Kigoma wa vijijini na wa mjini wanaweza kuchangamkia fursa.
Na umesema kwa upande wa hapa mjini ndio bado hakujaunganishwa na umeme wa grid. Je, kuna mipango gani sasa ya kuhakikisha hii mitambo ya umeme wa mafuta sasa pengine inakuja inazimwa kabisa ili kwa umeme wote wa mkoa wa Kigoma upatikane kwenye umeme wa grid?
Tuna miradi mikubwa ya kimkakati kuleta umeme hapa Kigoma. Mradi wa kwanza ni kutoka Nyakanazi unakuja Kigoma, kwa maana pale Kidahwe, kilomita 280. Mradi huu gharama yake ni dola za Kimarekani takriban milioni 186. Mradi huu umeshafikia asilimia 64. Mkandarasi yuko saiti na kadiri ya mkataba ulivyo, mwezi Januari tunategemea kwamba umeme utakuwa umeshafika Kidahwe, kwa maana ya gridi ya taifa imeshafika pale Kidahwe na tunaanza kuunganisha wananchi. Mradi wa pili, kuna mradi unatoka Tabora kuja Nguruka kilomita 395. Mradi huu gharama yake ni shilingi bilioni 72 za Kitanzania.
Mpaka sasa hivi zile nyumba za kuongozea mitambo zimeshakamilika kwa 100%. Sasa hivi mkandarasi anatengeneza zile sehemu za kufunga mitambo na tunategemea mitambo muda wote itawasili. Kwa hiyo nao mradi huu tunategemea mpaka mwezi wa 5 utakuwa umekwisha, mwakani mradi utakuwa umekwisha. Lakini kuna mradi wa kufua umeme Malagarasi. Mradi huu sasa hivi njia ya mkandarasi wa kujenga njia ya kutoa umeme kule kwenye kijiji cha Igamba, manake nyumba ya kuzalisha umeme itakuwa kwenye kijiji cha Igamba Uvinza kule. Kwa hiyo mkandarasi yuko site, ameshaanza kutengeneza survey kwa ajili ya kutengeneza njia ya umeme wa msongo wa kilovolt 32 kutoka Igamba mpaka hapa Kidawe takriban kilomita 50. Na tunategemea ndani ya mwezi huu unaoanza kesho tutafungua kandarasi ya ujenzi wa hiyo nyumba ya kuzalisha umeme. Na gharama mradi huu ni dola za Kimarekani zaidi ya milioni 144. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Tunaamini miradi hii yote ikiisha Kigoma imefunguka kabisa.
Miradi hii ikisha Kigoma tatizo la umeme litakuwa halipo. Lakini Kigoma inakuwa na watu wengi sasa wamevutiwa na wengine kuja kuanza kutaka kujenga viwanda hapa mkoani Kigoma. Unadhani umeme huu utakaokuja utakidhi mahitaji ya viwanda vinavyoanzishwa katika mkoa huu wa Kigoma?
Huu mradi wa kutoka Nyakanazi kuja Kigoma utakufika kwenye kijiji chetu kinaitwa Kidawe ambao ni hapa ya Kigoma mjini. Pale Kidawe tutafunga transformer kubwa ya megawati karibu 230. Hizi megawati 230 ni kubwa mno. Kwa sasa hivi matumizi ya juu ya mkoa wetu hapa mjini tu ni megawati 8. Na wilaya zetu zile 4 ambazo zinatumia gridi ya taifa ni takribani megawati 9. Kwa hiyo ni tunakwenda kwenye megawati 17 sasa hivi. Kwa hiyo kwa kufunga transformer yenye megawati zaidi ya 230 ni umeme mkubwa mno. Tunakaribisha viwanda vije, wawekezaji waje, umeme wa kutosha upo.
Na pengine ujenzi wa miradi mikubwa unaendana pengine kuchukua maeneo ya watu ambayo yalikuwa za mashamba au makazi. Vipi swala la ulipaji fidia? Maana sehemu nyingine limekuwa ndio chanzo cha miradi kuchelewa.
Kwa upande wetu mradi wa kutoka Nyakanazi kuja Kigoma, hilo tatizo tulishalimaliza. Wamebakia watu wachache sana, takriban watu 10 ambao kuna changamoto kidogo ya majina, kwa sababu wakati tathmini inafanyika labda aliandika mzee, sasa hivi ametangulia mbele ya haki, anakuja mtoto. Kwa hiyo lazima taratibu za kubadilisha umiliki ule na uhakiki zifanyike kwa makini. Wako takriban watu 10, 11 ndio wamesalia. Eneo hilo changamoto hakuna kabisa. Pia kwa upande wa kutoka Malagarasi pale Igamba kuja hapa Kidawe, napo tatizo hilo limemalizika, watu maeneo yao yaliyochukuliwa wamefidiwa, na kama waliobakia ni zile changamoto ndogo ndogo zile za majina na au watu kuuziana, huyu alifanywa tathmini, huyu kaja kamuuzia huyu kalipo, ndio changamoto zilizobakia, nako sio watu wengi. Naona nafikiri takriban kuna watu karibu 50 kwa sababu ni mradi wa juzi tu, takriban watu 50. Na tunategemea mwezi huu wa 8 unaanza, timu yetu itakuja kwa ajili ya kufanya fidia na kutoondoa tatizo hilo. Pia tatizo letu la mradi wetu wa kutoka Tabora kuja Nguruka kilomita 395 kama nilivyosema, na tathmini ilifanyika vizuri, wananchi wamelipwa. Kama ni malalamiko ni machache, lakini tunaendelea nao taratibu kuhakikisha kwamba matatizo yao yanaisha ili mradi uweze kuwa na ufanisi kwa wananchi.
Na umesema baada ya miradi yote kukamilika hii ya umeme wa gridi wa taifa, nini hatima ya hii mitambo ya kuzalisha umeme wa mafuta iliyopo sasa?
Kwa kweli miradi hii yote ikikamilika, hii mitambo ya kuzalisha mafuta itakuwa imewekwa kama kumbukumbu tu. Kwa sababu kama tuna umeme unatoka Nyakanazi kuja Kidawe, tuna umeme unatoka Malagarasi kuja Kidawe, tuna umeme kutoka Tabora unakuja Nguruka, Nguruka inaunganishwa na Kigoma mjini, hatutakuwa na tatizo la umeme kabisa. Kwa hiyo hii miradi itakuwa kama makumbusho kwamba jamani, Kigoma tulikuwa tunazalisha umeme kwa kutumia mitambo ya mafuta na mitambo hii ndio iko hapa, kama ambavyo tumefunga kule Kibondo na Kasulu.
Watu wengi hasa wawekezaji wa ndani, ukiwaambia kuja kuwekeza Kigoma, miongoni mwa mambo ambayo wanasababisha kusita kuja ni swala la umeme. Unawaambia nini sasa?
Mimi niseme ni mipango. Kwa Ni mipango sasa hivi imekamilika, iko upande wetu. Sasa hivi ni utekelezaji. Sasa hivi tunatekeleza tu. Na nafikiri Mungu akijalia kupitia kipindi chako kitawahakikishia watu kwamba Kigoma kuko vizuri. Hatuna miezi mitano hapa gridi inafika hapa. Miezi mitano sio mingi. Kwa hiyo kama watu waje kuchukua maeneo, waanze kutengeneza miundombinu ile ya awali, kwa sababu kiwanda hakijengwi kwa muda mfupi. Kiwanda kinajengwa miezi 12, kingine miezi 13, kingine miezi 16, kingine miaka miwili. Kwa hiyo mpaka amalize kujenga, manake sisi tulishasahau kama tulikuwa tunazalisha umeme kwa mafuta. Kwa hiyo waje tu, sasa hivi ndio kipindi cha kuja kuanza kufanya maandalizi. Kwa sababu na grid ikishafika, ikishawashwa watu wakajua imeshawashwa na vitu vinapanda. Kiwanja kitapanda, watu watakuwa wengi na vitu vinanunua. Kwa hiyo wale wajanja wakiwa sasa hivi kwa kweli watapata faida kubwa. Na nikuhakikishie ndugu mtangazaji, sasa hivi tuna viwanda vingi, tuna viwanda ambavyo tumeunganisha umeme viko tayari kwa uzalishaji. Wanakamilisha taratibu ndogo tu zile za vibali na nini, lakini naamini mpaka tarehe 15 mwezi ujao viwanda vitakuwa vimeanza uzalishaji. Naogopa tu kuvitaja kwa sababu za kibiashara, lakini kuna viwanda vikubwa hapa vinategemea kuanza uzalishaji na umeme wetu huu wa mafuta huu, kwa sababu wao washaona kwamba hapa gridi karibu inakuja na tutazima hivi karibuni. Kwa hiyo wao wameshaanza kutangulia fursa.
Na kwa upande wa wananchi wa mkoa wa Kigoma sasa wito wako ni nini?
Mimi kwa kweli niombe wananchi wa wilaya ya Kigoma kwanza wachangamkie fursa. Hii ni fursa na umeme ni bei nzuri kabisa. Umeme bado ni shilingi 320,000 kwa mjini na vijijini ni shilingi 27,000. Na tukimaliza vijiji tunakwenda kwenye vitongoji. Kwa hiyo serikali imeelekeza nguvu hasa Kigoma. Kama nilivyosema, ndio mipango imefika, ndio iko upande wetu. Kwa hiyo tujizatiti kupokea huu umeme. Lakini cha pili na cha muhimu kabisa ni waombe tulinde miundombinu. Miundombinu ni gharama kubwa sana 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 sana. Kama nilivyosema, huu mradi wa kutoka Nyakanazi kuja hapa Kigoma ni dola milioni 86, ni takriban bilioni 480, kitu cha namna hiyo. Ni hela nyingi mno, ni fedha nyingi sana ya Kitanzania. Sasa tukiuharibu tunajiharibia si wenyewe. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Kigoma tushirikiane kulinda miundombinu, hasa wizi wa waya za kopa kwenye transformer. Ili tatizo ni tatizo kubwa. Na mtu akiiba waya ule wa kopa, anakata tu mita 2, mita 3, anasababisha transformer lote kuungua. Gharama ya kurudisha ile transformer moja kwa gharama ndogo kabisa ni milioni 23. Ndio transformer ndogo milioni 23. Lakini kama transformer kubwa gharama inapanda. Kwa hiyo sasa badala ya kuelekeza nguvu kuendelea kupeleka umeme mbele, tunarudi nyuma kuja kuripea. Hilo la kwanza. Lakini la pili, na watu wanaandaa mashamba, wakiona nguzo zetu zimpita huko, wajaribu kuziwekea visahani, wachome mashamba yao, lakini zile nguzo zisiungue. Hilo tatizo tunapambana nalo, tunaendelea kuwekea visahani, lakini tunaendelea kuelimisha wananchi kwa sababu majani yanaota over the night, kwa sababu huku kuna rutuba sana, ardhi huku kuna rutuba sana. Unaweza kupalilia mwezi huu, baada ya miezi mitatu minne tayari majani yameota, watu wanaandaa mashamba, changamoto inakuwepo. Kwa hiyo ni waombe wakati wa kuchoma mashamba hata watupe taarifa, sisi tunaenda kutengeneza visahani tukahakikisha kwamba miundombinu inakuwa salama.
Na pengine sasa kuna mwananchi anataka kutoa taarifa, anataka kuandaa shamba, pengine yuko mbali na swala la nauli analifikiria na atatumia gharama kubwa. Kuna njia yote ya mawasiliano ambayo pengine akitumia namba hiyo anaweza kuwa ametoa taarifa hapa na nyinyi mkenda mkashughulikia hilo tatizo.
Sawa. Namba yetu ni 0748 55 00 00, 0748 55 00 00. Namba hii unatoa taarifa ya tatizo lolote na itapokewa kwenye kituo chetu cha miito. Sisi tutapewa taarifa, then hapo tutakwenda kutoa huduma inayotakikana pale.
Na kwa kumalizia mazungumzo yetu, kuna swala hili la huduma za dharura. Pengine sasa hivi mpo kwenye kiwango gani, muda gani inachukua kati ya mtu kutoa taarifa ya dharura na nyinyi mpaka kufika kwenye eneo la tukio?
Kwa sasa hivi tumefikia wastani wa masaa 4 tangu mtu atoe taarifa mpaka tumfikie, ndani ya masaa 4 tumeweza kufanya hivyo. Tumefanya hivyo kwa sababu kama unavyoona shirika linapitia kwenye mageuzi makubwa. Sasa hivi tumeanzisha vitu wanavyoita viunga. Kwa mfano hapa Kigoma, hapa tu viko 9. Zaidi ya viunga 9 hapa Kigoma, na huko wilayani vipo. Tuna viunga karibu mkoa mzima tuna viunga takriban 42.
Kwa hiyo unaona jinsi gani tumejizatiti. Tunahakikisha mtu akitoa taarifa ndani ya masaa 4 tumemfikia. Tukichelewa sana ndani ya masaa 8 lazima mtu amepata huduma.